Habari wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka katika bara la Ulaya, leo ikiwa ni jioni tulivu kabisa ya tarehe pendwa ya Bwana, tarehe 11 Septemba, siku yenye historia ngumu na Marekani, Septemba 11. Lakini tuachane na habari hizo, leo tunajikita kwenye masuala ya soka na tunakuletea tetesi tano kubwa jioni hii. Liverpool na Man City zote zinamfuatilia beki wa West Ham Nayef Aguerd baada ya msimu ujao wa joto, kwa mujibu wa The Sun. Wakati huo gazeti la Daily Mirror limeripoti kuwa meneja wa Liverpool Jurgen Klopp ametajwa kuhusiana na kibarua cha timu ya taifa ya Ujerumani, lakini maoni yake ya hapo awali kuhusu wadhifa huo yanaonyesha hatakuwa kwenye mfumo baada ya kufukuzwa kwa Hansi Flick. Kocha wa Uingereza Gareth Southgate anasema alizungumza mara mbili na beki Kyle Walker kuhusu kustaafu kimataifa. Beki huyo wa Manchester City mwenye umri wa miaka 33 alifikiria kukatisha taaluma yake ya soka na England baada ya Euro 2020 na kombe la dunia la mwaka 2022, lakini akashawishiwa kuendelea. Walker alifunga bao lake la kwanza England katika mechi yake ya 77 katika sare ya Jumamosi ya kufuzu Ulaya dhidi ya Ukraine. Kiungo wakati wa Paris Saint-Germain Marco Verratti anakaribia kusajiliwa na Al Arabi kutoka Qatar. Vilabu hivyo vimekubali mkataba wa euro 38.5 milioni kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Italia ambaye ataongeza mara mbili ya mshahara wake nchini Qatar. Verratti mwenye umri wa miaka 30 aliachwa nje ya mipango ya Luis Enrique katika PSG msimu huu na baadaye kikosi cha sasa cha Italia. Tottenham wanaripotiwa kukaribia makubaliano ya kumsajili beki wakati wa Hajduk Split Luka Vuskovic mwenye umri wa miaka 16 kulingana na Fabrizio Romano. Mshambulizi wa Southampton Paul Onuachu amejiunga na Trabzonspor kwa mkopo wa msimu mzima. Klabu hiyo ya Sky Bet Championship imetangaza hivyo. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Nigeria mwenye umri wa miaka 29 alisajiliwa na The Saints kutoka Genk siku ya mwisho uhamisho wa mwezi Februari, akiweka bayana juu ya mkataba wa miaka 3.5. Aliendelea kucheza mechi 11 za Premier League huku timu hiyo ya kusini mwa pwani ikishindwa kukwepa kushuka daraja. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.